Wasitie mkono juu ya mpakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiku Mungu alimsemesha Balaamu na kumwambia, usiwalaani wana wa Israeli kwa sababu mimi nimeshawabariki. Sasa nataka hapo tuanze. Unajua kwa nini nilikwambia umependeza? Ni kweli umependeza, lakini kwa nini nimekwambia umependeza? Mimi nimekwambia umependeza kwa sababu nimeokoka. Sina kijiba ndani yangu. Ila kuna watu wanachukizwa na vile ulivyopendeza. Hivi turudi nyuma tuangalie. Wana wa Israeli walikuwa wakilima Goshen, wakizaa wao, wala hawakuwa wakimwingilia mtu katika mambo yao. Hawakuvunja sheria kwa sababu waliwekewa mipaka yao ya Goshen. Hapo ndipo mwisho wao. Wakailima ile Goshen yote. Biblia inasema Mungu akaanza kuwazalisha. Asubuhi nilikwambia kwamba wana wa Israeli waliokuwa wamebaki kule, yani wana wa Yakobo walikuwa 11, maana Yusufu alikuwa kashauzwa. Kwa hiyo watu 11 tukasema mahesabu ya kawaida, waende na wazao watakuwa watu 22. Waende na mtoto mmoja mmoja watakuwa watu 33. Kwa hiyo tukasema hivi, Gosheni walienda watu 50 kwa makadirio yetu ya kawaida. Tukajiuliza, je, watu 50 wanaweza kuitisha nchi ya Misri? Mfalme alisikia kutetemeshwa na watu 50? Yaani hebu fikiria, mdada wa kazi mmoja anaitisha hiyo familia mpaka watu wote mnatetemeka hivi. Biblia inasema wana wa Israeli kwa sababu walimjua Bwana na baraka zilikuwa juu yao, wakaanza kuzaliana, wakifanya biashara, wakaanza kuzaliana, wakifanya kazi ya Bwana, wakaanza kuzaliana, wakilima. Goshen ikawa ni sehemu ambayo ina baraka na utele mwingi. Goshen ikawa ni sehemu ambayo Wamisri wenyewe walishangaa, maana kwanza hapakuwepo na baraka kama hiyo. Watu wale wakazidi kuongezeka katika ujuzi wa kilimo, watu wale wakazidi kuongezeka katika hali mbalimbali. Bwana akaanza kuwainua na kuwatukuza katika Misri. Watu wakaanza kupanga kwamba imekuwaje hawa watu wanaanza kubarikiwa na kufanikiwa katika nchi. Imekuwaje hawa watu wanaanza kuinuliwa na kufanya, tuwawekee vikwazo vitakaowafanya wateseke. Unanielewa eh? Yaani roho mbaya tu inamfanya mtu ajisikie kukutengenezea mazingira. Haujamkwaza lolote, haujamfanyia chochote. Ni hivi leo tumeamka ukajitia ka makeup kako, ukajiweka wanja yako na ukatoka, ila kuna mtu anaumia na anakeleka. Ni hivi leo tu umevaa t-shirt na jinsi ya pesa ndogo sana, lakini kwa sababu unaye Bwana wa mabwana ndani yako, anakufanya kuwa wa tofauti, moyo wa mtu unakeleka. Hivi unielewa eh? Pale kanisani Bwana alinipatia mwanamke mzuri kweli, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu sijui ningekuwa wapi. Unajua sisi Waha wenzangu mmo hatujuagi eti kuvaa, yaani hatujui kabisa kuvaa. Gileadi ametoka angethibitisha kama sio mke wangu mimi sijui ingekuwaje. Si mnamuonaga Brother K vile anavyovaa? Ndio Waha tunavyovaaga vile. Sijajua na wenzangu Wasukuma kama mmo mnajua kuvaa. Kama Bwana asingenipa yule mwanamke sijui. Sasa yule mwanamke ana tabia moja. Akiamka asubuhi hataki Gharama nyingi, anaichana nywele yake, na Mungu amempa nywele, anaichana, anaifunga butu moja hapa, butu moja. Ananiuliza hapo vipi? Naambia hapo sawa. Anarudia na kuniuliza hapo vipi? Naambia hapo sawa. Usije mwanaume ukasema hapo sio sawa, wakati ametaka umpe sawa, unamwambia hapo sawa. Na mnajua wanawake wana tabia moja. Mke wangu nioni, hii ni tabia yake. Anashika nguo mbili, anakuuliza hivi, baba, ipi ni nzuri hapa? Mmeona hapa nilivyofanya? Mmenielewa hapa? Ipi ni nzuri? Yaani umeona hii aliyoweka mbele, ipi ni nzuri? Ole wako useme hii ya nyuma ndo nzuri. Sasa mimi Mungu amenipa hekima na nasoma pepo. Akitanguliza mbele naambia hiyo ya mbele mke wangu ndio yenyewe. Basi anaona kweli nimepatia, kumbe mimi nimesoma nyakati tu. Biblia inasema tuishi na wake zetu kwa akili, si ndio? Ndio hizo akili zenyewe, usitumie akili za kusoma, angalia tu. Sasa mwanamke huwa anafunga nywele zake vizuri kama dadangu, anaweka kitu chake hapa, anafunga, anaenda kanisani. Akifika watu wanamshangaa, umetoka sehemu gani? Wengine Jumapili sasa wanafunga. Sasa yule ana akili sana, anaweza akaingia kanisani, kwa sababu kanisani kwetu sio mbali, ni kama hapa na kwenye ile nyumba. Akaingia akikuta watu wamenani, anarudi anabadilisha. Sasa mtakuwa mnamwiga mtu kila siku. Siku nyingine namwambia mke wangu, leo zitimue nywele. Kwani unataka hivi? Mimi ndio mfalme na nywele ziwe hivyo. Zitimue tu nywele zionekane hivi kama Marekani fulani hivi. Zitimue kama huyu binti, zitimue nywele. Sasa kuna watu wana wivu hata hivyo mtu alivyotimua tu nywele, hajaenda saluni, hajaenda kote, zinawauma, yaani hawakai kwa raha. Mtu kanunua yebo ya shilingi 2000 ameivaa, amepaka mafuta yake nzuri, amekuja anamsifu Mungu, watu roho zinawakorokocha. Hivi tujiulize, wana Israeli walifanya kosa gani eti? Unajua nilikuwa najiuliza, Israeli kitu gani kiliwafanya waanze kuingia kwenye yale matatizo? Mafanikio yao ndio yalikuwa tanzi kwao. Walipoanza kufanikiwa, walipoanza kuinuliwa, walipoanza kuwazalisha. Na unajua na walikuwa wanazaa kweli. Gilead alisema kwenye statement yake, anasema hivi, wale wakunga walipoenda wale wawili wanamwambia hivi, mfalme, kabla hajafika kwa Kiswahili hicho, akasi ni wakunga, kabla hatujafika kuwakungisha tunawakuta wamesha push, wametoa watoto. Sijajua kama walikuwa wanazaa kila wiki, maana Biblia inasema nchi ikawaenea wao, na Bwana akawapa kula vinono. Walikuwa wanakula maziwa na asali, na wataalamu wanajua maziwa na asali na mkate kazi yake ni nini. Na watu wanalima usiku na mchana, wana akili na kubuni mambo ambayo wenyeji wa hapo walichanganyikiwa. Hapa Dodoma wenyeji wa hapa ukiangalia wengi wameshahama. Sisemi hapa Calvary, wenyeji wa mkoa wa Dodoma, kwa sababu walikuja majitu yenye maono, Wachaga, wengine kina nani, Wasukuma, wengine Waha, wengine nini, mbona mtaji? Yalipoingia hapa yakajua kuteka fursa za biashara. Kwa sababu ya uvivu wa mzee, utanisamehe, kwa sababu ya uvivu wa Wagogo wakaanza kusema watu hawa watafanyaje, watatumaliza. Na ni kweli. Usicheze na taifa lililobarikiwa na Bwana. Kule kwetu kwa Nyaturu kule Singida vivyo hivyo, lakini kule Dar es Salaam Wazaramo wote wamesha, sijui kama hata wapo. Walikuja majitu yenye kujua yanafanya nini. Biblia inasema wivu tu ukaanza. Nikwambie mpendwa, watu wanapoona unajinyima, unamsomesha mtoto wako, watu wanapoona unatengeneza Beseni, mtoto wako anasoma shule nzuri, wakati watoto wao wamekaa nyumbani wanakeleka sana. Watu wanapoona umebadilisha kakoti, unajua ni akili tu jamani, si ni ndio? Akili tu, yani mjini hapa ni akili. Na kuvalia suruali hii na kubadilishia tu shati. Amen. Na kuvalia suruali hii na kubadilishia tu tai. Ndio akili ya mjini. Bwana alitupa akili. Kwa nikija siku nyingine, hey, jamaa na nguo hamna. Lakini na hilo bado linawauma. Kusuka nywele ya 500 ile imeenda hivi, Bwana anakipaka mafuta kichwa chako kinaonekana kimekaa cha mduara. Hey, umesuka wapi? Roho zinawauma. 500 ile sijui ni 1000. Biblia inasema wakawaonea wivu, wakaanza harakati za kuwaondoa katika hilo sehemu. Na mtu mmoja neni mjinga aliona hivyo akasema hawa dawa yake ni kuwatafutia mtu wa kuwalaani. Yeye alijua wana wa Israeli wanalaanika. Baada ya kuona wamefanikiwa, akatafuta watu kwamba twende tukawalaani wana wa Israeli. Bwana akamuonya yule mtumishi wa Bwana, hao nimeshawabariki ndugu yangu, laana haiji tena juu yao, achana na hilo zoezi. Biblia inaendelea kusema walipozidi kuteswa ndivyo walivyozidi kufanikiwa. Yaani mateso yalivyozidi ndivyo wao walivyozidi kuzaa na kuzaa na kuzaa. Yaani sio walikuwa wanazaaje yani. Maana uko utumwani lakini unaendelea kuzaa, upo kwenye mateso lakini unaendelea kuzaa. Ni kwa sababu Bwana alikuwa ameshamwahidia mtumishi wake Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba nitakubariki nawe utakuwa baraka, na taifa lako na watoto wako na wana wa watoto wako watakuwa baraka. Sasa ikumbukwe kwamba Mungu hajamuumba mwanadamu mwingine. Hilo tuelewane. Watu wananiulizaga eti mwanaume na mwanamke nani ana akili? Akaambia Mungu hajaumbaga mwanadamu mwingine. Wote, sababu mwanaume mwanamke si alitoka hapa. Kwa hiyo Mungu wakati anamuumba mwanadamu, mwanamke alikuwa ndani ya mwanaume. Kwa sababu hakukaa tena mtengeneze mtu mwingine, alichomoa vifaa katika mwili wa mwanaume na akamtengeneza mwanamke. Wote wana akili. Basi mnipigie makofi basi. Na ndio maana kuna wanawake ambao wanaendesha familia lipo lina fedha halijui linazionda. Mama ndio anatoa mwongozo, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na familia inaenda. Nikwambie jambo moja, katika mateso yako yanavyozidi, Bwana hujitwalia utukufu katika hayo mateso. Kuumiwa na kuonewa, katika kule kukataliwa na songwa songwa, Bwana atajitwalia utukufu katika hayo mateso. Wana wa Israeli walizidi kuteseka, Mungu akaangalia mateso yao, akazidi kuwazalisha, akazidi kuwapatia uzao. Yakainuka majitu katika ukoo, yakainuka majitu ya maombi, yakainuka majitu yanayotafuta uso wa Bwana, mafanyabiashara kubwa, wagunduzi wa kilimo, wagunduzi, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Waisraeli. Ukiendelea mbele, siku moja tu Mungu anaamka anamwambia hivi Musa, nimeweka mafuta kwa Bezaleli na wenzake. Chuo Gileadi hawaendi chuo, yani hawaendi hayo maswala. Barikiwe sana brother, hawaendi kusomea hayo maswala. Anasema nimeweka ujuzi wa kutengeneza, yani ana press tu hiyo, hamna chuo. Anasema nimeweka hivi vitu ndani yao kuanzia leo, yani kesho asubuhi mimi nakuja sijui kupiga drum. Anasema nimeweka kesho asubuhi naanza kupiga, na hawa wanaopiga piga wa kuleba kesho asubuhi ona moto, maana Bwana ameweka kitu.
Unajua ni kama hawatuelewi vile, wanatuonaona hatupangi mipango kama wao. Hatuendi kwa waganga kujitafutia vitu, hawatuelewi. Lakini hapa pana mahusiano na Bwana wa mabwana, hapa pana mahusiano na Mungu aliye hai. Mioyo na nafsi zetu zinaunganishwa na Bwana. Hata katika mateso tutamwona Bwana. Nakwambia wana wa Israeli, mambo yakaanzia hapo. Sasa katika maisha yetu ya kila siku kuna watu hawapendi wewe unavyowasomesha watoto wako, hawapendi unavyohamisha. Unajua sisi wazazi, asubuhi nilisema, hadi sasa tunasubiria watoto tusubiri nyumbani. Unakopa huku unapeleka shule, unakopa huku unaziba huku, ili mradi watoto wako waende shule. Sasa wanapoona libasi linakuja pale, mimi kwangu pale nyumbani ni karibu na barabara, na unga unga na unga unga na unga na unga unga ada, basi linakuja lile gari mpaka hapo mlangoni, watoto wangu wanaingia, watoto wa maskini mmoja, lakini analotumaini Bwana, watoto ambao hawaonekani kwamba wana nyuma na mbele, lakini wanaingia kwenye basi, mitoto ya matajiri imebeba vile sketi vyao na vile vispoti begi wanaonekana. Unajua matajiri lakini hayana maarifa. Mnaelewa hiyo? Ni tajiri lakini halina maarifa. Lakini kwetu sisi maskini Mungu akatuelekeza, Bwana jibaneni katika shida, watoto wao waende huku wakapate elimu. Maana Biblia inasema waitafuta sana elimu. Sasa katika ile hali kuna watu roho zinawauma. Mimi nilichagua watoto wangu kwenye hiyo elimu ya msingi wasome hapo, lakini sekondari nitawapeleka huko kwingine. Na wewe una chaguo lako. Kuna wengine wanasema sekondari watampeleka huko, kuna wengine ni neema ya Bwana Mungu anaotupa. Lakini katika hiyo hali yote adui bado anasaga meno. Yaani umejisikia raha tu, umemletea mke wako zawadi, amekutana na wenzake pale, mke wako amekukimbilia, anakubusu. Haleluya. Unajua ukinibusu nasikia Roho Mtakatifu anashuka. Haleluya. Yaani kuna watu ambao anajifanya anampenda. Sasa mpende nani? Upende wewe. Na nyinyi wanawake mwe mnatubusu basi msimnani. Si ndio wanaume wenzangu? Tujisikie na sisi raha. Mwanaume ukimbusu mbele za watu, yani kama vile mpigwa shoti moja hivi, haleluya, yani anakuambia hivyo. Muulize Samsoni. Nyie vipi? Si mnajua kilichomkuta Samsoni? Pigwa busu moja akasema bwana kama ni una nini nywele tukata. Hangaika kutafuta vitu kwa waganga, wewe mpige busu mzee atakwambia hela zote nilizopewa huko kwenye huduma ni hizi hapa na mshahara wote ni huu. Sasa wewe busu ulimpiga wakati wa harusi tu mzee wangu, ndio mabusu mpaka leo. Na hivyo unapopigwa busu bado wanapata shida. Mwanamke mwenye hekima anakimbilia mume wake, anaenda kumpokea, lakini bado watu wanapata shida. Wananiambia wewe unatembea na mke wako. Sasa nitembee na nani? Yaani nikiwa kwenye safari yangu, hata naenda dukani, mke wangu twende pamoja. Nitembee na nani? Bwana amesema sisi ni mwili mmoja. Kama kuna uwezekano wa kutembea, hata hivi nilitaka kuja naye. Sema sasa majukumu yamekuwa mengi kule, nikaona bwana wewe baki kwenye hili. Lakini kuna watu bado roho zao zinawakorokosha. Lakini nikwambie kwa jina la Bwana wa majeshi yaishipo, watakiona cha mtema kuni, maana Bwana atatupigania. Wanasema oh, anampenda, anampenda sana, ngoja fanyie, twende tumwende kwa mganga. Yaani nyie mnaendea mtu ambaye nimebarikiwa na Bwana. Yaani nyie mnanipeleka kwa mganga, nimeshabarikiwa na Bwana, mnahangaika. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nenda sasa kawatoe wana wa Israeli. Baada ya kuwa mateso zidi, watu wametumikishwa, wameumizwa, Bwana anapokumbuka. Na mimi nakwambia, unapoona mambo yanazidi kuwa mabaya, hauoni njia, hapo ndipo jibu linakuja, hapo ndipo mambo yanaenda kuwa mazuri. Ila ukiona unaonaona njia, ujue bado, maana Bwana amekuwekea watu wa kukusaidia kwa muda. Ni mpaka ufike mahali upoteze tumaini. Ukipoteza tumaini, ndio jibu linakuja. Biblia inasema wana wa Israeli walinung'unika, walinung'unika. Mungu akamtuma Musa, akamwambiaje? Unajua, akamwambia nimesikia mateso, kilio na mateso waliotumikishwa wana wa Israeli, nami nimeshuka Mungu mwenyewe nipate kuwaokoa kwenye mikono ya huyo Bwana. Biblia inasema Farao akaletaleta habari zake, akazuia zuia zuia zuia. Biblia inasema Bwana akampiga, lakini pigo la mwisho nililipenda sana, maana hayo mengine yalikuwa yanawanyoosha nyosha. Biblia inasema siku moja Mungu anapotoa wana wa Israeli wanapokuwa wanaelekea huko ambako Bwana alikusudia, wakafika mahali ambapo kuna bahari. Biblia inasema Bwana alipoigawanyisha bahari ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana alipoigawanyisha bahari sio kwa ajili ya maadui. Biblia inasema wana wa Israeli wakapita na wao maadui wakaona labda na sisi ni njia yetu. Biblia inasema walipofika mwisho, Mungu akamwambia funga, maana sio njia ya maadui. Hii njia nimetengeneza kwa ajili yenu. Unajua ukiwa na Yesu Bwana, yani unajua ukiwa na Yesu yani unajisikia sana. Kuna siku moja nilikuwa nimelala, nikasikia ujio umeingia, wale walio katika ulimwengu wa roho wanajua. Nikasikia ugeni umekuja, mlango ukafunguka, watu wakaingia kazini. Nikasikia upepo, unajua mlango ukiwa unafunguka unasikia na upepo fulani unaingia, unajua huu ni ujio wa watu wamekuja kikazi. Nilichofanya nikajifunika shuka upande wa pili, nikasema Bwana, nimepata wageni, shughulika nao, nikalala. Sijui kilichotokea, ila mimi salama tu, sijui kilichotokea. Bwana tusaidie sana. Kuna wakati maadui tunatakiwa tuwadharau, waone kitu tulicho nacho. Siku moja nilienda kumtembelea mtu mmoja, rafiki yangu. Yeye ninamwita rafiki yangu, ni baba ambaye alitufungisha si ndoa. Ni mtu mkubwa sana serikalini. Kwa nikawa nimeenda kumtembelea, lakini mimi nilikuwa sijui kama yule bwana ana mabodyguard. Umeona? Nilikuwa sijui kabisa. Sasa namwaga tu anakuja pale kututembelea na magari makubwa makubwa. Kuna ndinga moja ilikuja juzi kumchukua mama Bishop hapa na mke wangu akapanda. Nikamwambia mke wangu umepanda V8. Uko juu sana. Na huyo mzee anapelekwaga na magari kama hayo. Ndugu, siku hiyo nikamwona amekaa posta kwenye mnara wa nani wa askari pale. Nimemwona pale nikasikia raha kwenda kumsalimia mtu ninayefahamu. Sasa sijioni wale watu wanaomzunguka. Nikatoka nikaenda mbio na mkimbilia mtumishi wa Bwana kwenda kumsalimia. Yaani karibu tu aliinua koti tukafanya hivi. Yaani hakunitishia hivi tu koti. Na mnajuaga hapa kwenye koti. Alipofanya hivi koti na kiona kilichokuwa kimekaa kwenye koti, nikawa mpole nikarudi. Unajua ni kwa nini? Yule bwana anayemfuata wala hajui, hana shaka, anajua ulinzi upo, hana wasiwasi. Ni kwa walio ndani ya Yesu tunalala sana. Bwana anashughulika na maadui wanaotuzunguka. Kama mimi nilivyozuiwa kwenda kumsalimia yule bwana kwa kuonyeshwa koti tu hivi, nikasema siendi. Lakini wakati huo kumbe yule bwana alikuwa anaona. Wakati wananionyesha koti akamwambia mwacheni aje. Ya. Muone kasema hivi nyinyi ni wajinga hivi kweli? Nisikia mimi yani najua na mimi nikapata ile tumaini. Kuna wimbo mmoja mnaimba hivi, hata akili langu Jina mbele za Babaye, anipe mahali tena mbinguni nika. Hivi Yesu akwambie hawa ndio wanangu, rafiki zangu wapendwa, anatutambulisha kwa Mungu. How do you feel? Yaani hiyo neema Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mtoto wa wafalme wote wa dunia hii. Biblia inasema kule kuwa kama Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho, anakutambulisha kwa Mungu. Unajisikiaje? Eh? Wewe unajisikiaje? Mimi nakumbuka mwaka mmoja tu nilienda ya kivita ya kijeshi, walikuwa wanaonyesha silaha kule Dar es Salaam. Nikawa nimekaa kuna barabara, kwa bahati mbaya tu nikajipunga mkono, alafu mheshimiwa akiwa Rais Kikwete fanyia hivi, yani labda nchi tu, si ndio? Mimi nikaona ndio mimi, nilifurahi. Yani nikaona ndio mimi katika umati nimepungiwa mkono, kumbe anasalimia tu wananchi. Hebu fikiria Yesu akatutambulishe kule mbinguni. Oh, naona ni kitu cha maana sana. Ndio maana tunalinga kwamba huyu ametutoa mbali. Sasa hata wakulani haitawezekana. Hatutamwacha Yesu kwa sababu ya hizo laana zao. Hatutamwacha Yesu kwa sababu ya hayo mambo yote. Tutaendelea mbele, tutaendelea mbele. Wanasema usiku unavyozidi kuja, asubuhi pia. Usiku unavyozidi kuja, asubuhi inakaribia, na baraka zetu ziko karibu, hata kama mateso yakizidi. Niwaambie, msifikiri alianza hii Calvary Assemblies of God alikuwa hana akili. Hayo mengine yote hayasemi Calvary. Na Calvary ndio pametokea ukombozi. Akasema iitwe Calvary Assemblies of God. Na sisi kwa bahati nzuri tukajikuta tumo humu humu. Twende wapi tena? Twende wapi? Tutasubiria mpaka Bwana atakapotubariki. Hata kama inaonekana maumivu yanatutesa, tutasema Bwana, twende wapi? Maana wewe ndio una maneno mazima. Maumivu yakizidi, si umeambiwa usihangaike, wewe nenda kwa daktari, na daktari ni Yesu peke yake. Kwa hiyo hata kama, ngoja nikwambie moja. Biblia inasema kwenye kitabu hiko cha Kutoka sura ya mateso yakazidi, wana wa Israeli walipokuwa wakiendelea kushinda, sio kwamba ndio vita vilikuwa vinaisha, maadui wanazidi kuongezeka. Katika kila hatua utakayo unakuwa unapiga mtakatifu, vita vinazidi. Katika kila hatua ya kununua gari ujue kuna vita. Katika hatua ya kununua TV flat screen wakati ulikuwa na kichogo ujue kuna vita. Watu wanaitaka hiyo flat screen, wameacha kichogo. Katika kila hatua ya kupendeza kwako ujue kuna vita. Usifikiri utaendelea kuwa na mteremko. Bwana akubariki sana. Usifikiri utaendelea kuwa na mteremko. Vita vinavyozidi na mambo ya mabaraka yanavyozidi na vita vinazidi kuongezeka. Kwa namwambia Simoni, wakati nikiwa mke wangu tulikuwa tunakatisha tu hapa, tunatokea huko, yani raha, yani umemshika mkono raha tu yani. Sasa tukiwa na mtoto wa kwanza tushike huku, shika shika, beba beba wewe, beba wewe, beba wewe. Sasa hivi mtoto huyu tupande bajaji, hatuwezi tukatembea. Tumepata mtoto wa pili, sasa hivi wameshakuwa wawili, hatuwezi tena kuwapakata kwenye basi, inabidi tumlipie yule mwingine akae kwenye siti, huyu mmoja tumpakate, na baada ya miaka kadhaa na yule mwingine atalipiwa. Sasa umeona hizo level tunavyoenda. Usifikiri kipanda level kunakuwa kuna raha tu, vita vinazidi. Maana tunapoingia, niliwaambia watu asubuhi kwamba unapopiga pigana ngumi, ina maana unapangiwa na mtu mwenye kilo sawa na wewe. Huwezi ukapangiwa na kinyonde nyonde ukipige tu kwanza. Maana watu wanafurahi na yale magumi. Hivi ushawahi kuona mwenye mume ambaye ni bondia anaambia Amepigwa, amevimba, afu na bonge la briefcase, unamwambiaje pole au hongera? Minundu, lakini ana briefcase la hela. Oh, hongera, pole au hongera wangu, yote unamwambiaje? Unapangiwa mtu mwenye viwango sawa na wewe. Nikasema hawa kina Mandonga wanaosema sijui kuna ngumi fulani hawezi akapigana na Mike Tyson, hata kama huyo amezeeka mbwa nani wanasema simba mzee, hawezi, atapigwa moja. Na sisi katika viwango vyetu tunavyopanda vya kironi tunapangiwa na majitu ambayo tunaweza kukabiliana nao. Na Biblia inasema Bwana atafanya mlango wa kutokea katika kila jaribu ambalo tunalipitia. Bwana atafanya mlango. Wana wa Israeli wale wafalme watano wakajipanga ili wapigane nao. Walivyojipanga kupigana nao, Biblia inasema wakawa wamekuja kwenye vita. Mungu akamwambia Joshua, usiogope, maana nimewatia mikononi mwako. Hawa nimewatia mikononi mwako. Na Mungu akikwambia usiogope, wewe lala, enjoy, enjoy, furahia. Bwana akikwambia tusiogope wala usipate shida, vuta shuka, lala. Haleluya. Wale wafalme walivyokuwa wajinga wakajimobilize. Hawajafikiwa, yani mtu hajafikiwa yeye, wakamobilize kwamba oh, tukawapiga watu, tukawapiga na kuwaletea majanga, tukawasababishie. Biblia inasema huko nyuma kwamba watu wale wamebarikiwa. Mkumbuke kwamba watu hawa wamebarikiwa. Biblia inasema Joshua aliposikia hizo habari kwa watu ambao walizileta, wale watu nao nawapenda sana, walikuwa wajanja sana. Walivyosikia sura ile ya 9 kwamba Bwana amewafanikisha wana wa Israeli, wakaenda kuingiana mkataba nao kwa siri, na walivyofika wameingia mkataba kwa siri, vita ikawa, wakaenda kumwambia Joshua, watu hawa wanataka kutupiga. Ukasome ile sura ya 9 utakuta, oh, watu hawa wanataka kutupiga. Joshua anaambiwa na Bwana, nenda, maana nimewatia mikononi mwako. Joshua anaenda kupigana nao. Biblia inasema wale wakafanikiwa kukimbia wale wafalme na jeshi kubwa. Kwa kawaida wakishakimbia ina mmeshawashindwa, wakakimbilia. Bwana akamwambia Joshua, unakumbuka nilikwambia nimewatia mikononi mwako, sasa niachie mimi. Amen. Ukisoma pale mbele unakuta Mungu anayaachia mawe kutoka mbinguni. Yaani wewe huwezi ukaukimbia uso wa Bwana. Yaani wewe tutakufuata. Hata kama uko Dar es Salaam unaloga biashara yetu, tutapeleka maombi. Hata kama uko Kigoma wanakosema huko, tutapeleka maombi. Hata kama uko Sumbawanga, tutayapeleka maombi. Yaani maombi haya yanashindwa. Hata kama uko Marekani tunakotumia zaidi ya milioni 5 kwenda, maombi yenyewe yatafika. Biblia inasema wakakimbia uso wa Joshua, wakakutana na mawe barafu. Ukasome hiyo sura 10 eti ni nzuri sana. Biblia inasema wakapigwa, wakahesabu, wakakuta wale watu ambao wamekufa kwa mawe ni wengi sana kuliko waliokufa kwa kupigwa na vita. Bwana sababu alikuwa amemwambia Joshua, hatatoka hata mtu mmoja mkononi mwako. Wakawakamata wale wafalme wakawaleta, wakafika wakawaambia wale makamanda, ni wakati wa kujitwalia utukufu. Weka miguu yenu juu ya vichwa vya wafalme, weka miguu, weka. Maana yake kwamba kila ufalme unaketishwa chini ya miguu yetu. Kila mapepo na uchawi vilivyozingira maisha yetu, Bwana hataiweka chini ya miguu yetu. Labda kuna mtu hajanielewa. Nasema magonjwa yaliyotutesa yatakaa chini ya miguu yetu. Hivi mama, umehangaika hapa, unajua najaribu kukupandisha hasira, naona upande hasira. Wewe mama umetumia fedha zako kama hivi mimi nilivyo, nateseka kusomesha watoto, nahangaika na kwa kama nimekonda, kukonda sijakonda, nani mfu si mfu, yani unakuwa kama vile hauonekani, beseni la baba mia, manyanya unakusanya ada, halafu umeanza kula matunda, unasikia shetani anasema una ugonjwa ambao hauruhusiwi kula matunda wala samaki wala nini. Wewe ule majani, wewe ni mbuzi. Hivyo jifikiria shetani, wewe unahangaika watoto wako wasomee, wasomee alafu ule matunda ya wao kuwasomesha. Alafu shetani anaanza kusema wakati utakapofika Bwana atakubariki, atauponya mwili wako, atakutia afya, wala hutapitia hayo majambo. Amen. Hey, wakati tunapotaka kula matunda, Bwana aibariki miili yetu. Kama ni mwembamba kama mimi sawa tu, nionekane ni mwembamba, lakini Biblia inataka sisi tuna afya tele. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Bwana alipowapiga wale wafalme, watu wa Israeli wakachukua ushindi, wakainuka na kushangilia. Bwana akajitwalia utukufu sana. Sasa ndugu zangu, kuna kitu kimoja nataka tuzungumze wakati namalizia. Kweli maadui wanatuonea na tunawashinda kwa jina la Yesu, lakini inawezekana kuna nafasi wamekushinda. Amen. Umeanguka, sio umetenda dhambi, umeanguka kwenye biashara, umeanguka kwenye elimu, umeanguka kwenye mambo mbalimbali unayoyajua wewe, umeanguka kwenye ndoa, umeanguka kwenye kila kitu kilichoanguka. Biblia inasema Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mlizunguka mlima huu, yatosha. Yatosha hayo mateso tuliyoyapata. Ni kweli walipata nafasi. Umeanguka mara ngapi katika uchumi wako? Umeanguka mara ngapi katika biashara? Umeanguka mara ngapi katika mahusiano? Bwana anasema yatosha. Amesikia kilio chako, amesikia maumivu yako. Mimi nilikuwa na biashara pale nyumbani, nilikuwa na share na mtakatifu mmoja, namwambia namna nilivyoanguka kiuchumi. Duka nimeshalifungua hii mara ya tatu na limekufa. Yaani unajua unafungua duka halafu inakufa, unafungua tena linakufa, unafungua tena, na nitalifungua tena. Ikilifungua nitalikifa, nitafungua tena, likifa nitafungua tena mpaka zitimie mara saba. Biblia imesema hivyo. Mahusiano yako yamekatika hapa, unashindwa kuyapambania. Pambania mara saba. Pambania hayo mahusiano mara saba. Pambania hiyo ndoa mara saba. Biblia inasema usifurahi ewe adui yangu, niangukapo nitainuka, na ole wako nikiinuka. Yaani ole wako niinuke. Ushajua yule mtu aliyepigwa mangumi afu amelala chini, halafu akapata nafasi ya kuinuka, akijiangalia hivi amevimba, afu akicheki kuna mke na watoto wanaomwangalia hapo. Sikiliza wewe uliye mzima utaona. Huwa anapata nguvu, na Bwana anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, hawatatembea, watakimbia, watakimbia, biashara zitakimbia, ndoa zitakimbia, hazitaenda huo mwendo ambao tunaenda, watu watashangaa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ni wakati mgumu sana. Unajua mimi nafikiri ndio mnanishangaga nikiwa nacheza hapa. Mimi najua alikonitoa eti. Yaani najua Bwana alikonitoa. Nashangaga wewe puku mwenzangu. Huchi tumepata vyombo vikali, vijana hao wanapiga. Halo wewe Baraka, mnapiga kweli? Vijana hao wanapiga. Lakini nyinyi hamtaki kucheza, hamtaki kumchezea Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai. Mbona kule kwingine mnakatikaga alafu mnakuwa mnaangalia walokole wapo, walokole mnatika hapa kwa Bwana wa majeshi vipi? Hivi nyie mnapofika kwenye kitchen party mnajifanyaga mmejitoa ufahamu, sio walokole? Eti. Yaani wakifika kwenye kitchen party wanajifanyaga sio walokole, wanajitoaga ufahamu. Hapa hawataki kumchezea Mungu aliye hai. Kwa nini? Sasa tukifika hapa tunajua Biblia, Paulo na Sila walipokuwa pale gerezani, tumaini lao limeisha, wamefungwa, lakini walisahau kuwafunga midomo.
Wakamwambia Bwana, kwa sababu amesahau kutufunga midomo, tutakuimbia wewe uliye hai. Wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumsifu Bwana. Sijajua kuna connection gani kati ya mawimbi na sauti, kati ya kupasua. Kuna vitu vingine tunavijua kama nyundo na magreda, lakini Biblia inasema Bwana akasikizisha zile sauti, Bwana akazisikia, akavunja gereza likaanguka. Karabashandalabasaya. Tunapopita katika magumu, tunapopita katika magumu, asubuhi yetu inakuja. Tunapopita katika mateso na kuumia, asubuhi inakuja. Na waache washangae, hiyo asubuhi itakapokuja, Bwana atatuinua, Kalvari itainuliwa, Kalvari itainuliwa, chemchemi za uzima, watu watainuliwa. Nikwambie, utashangaa, utashangaa. Sisi pale tumejenga kaeneo kadogo sana, tumejenga tu kachumba ketu na mke wangu na watoto, lakini kwa sasa hivi tunasema hapa itapaki gari, hapa mke wangu itapaki gari yako, hapa gari yangu mimi, pale gari ya watoto, utakuwa kuna mtu anawaendesha. Yaani tumeshaanza kuweka kabisa kwamba hapa vitakaa vitu fulani. Tunajua Mungu tulio naye si Mungu choka mbaya, sio Mungu choka mbaya. Tunaye Mungu ambaye atajibu kwa wakati wake. Kwa sasa bado anaziimarisha akili zetu, kwa sasa bado anatutengeneza kuelekea mafanikio. Haleluya. Mtoto wangu yule mdogo, kuna gari nilikuwa naendesha ya mchungaji pale, alikuwa ananiachia kila wakati. Unajua kuachiwa achiwa gari unajisikia raha kweli. Kuna watu mpaka walijua ile gari ni ya kwangu. Simon, tuko pamoja hapo. Yaani ninavyoipeleka peleka pale nyumbani, wakajua ile gari ni ya kwangu. Siku moja mwanangu akaniambia, baba, nataka kuendesha gari, ana miaka 3, ninunulie gari. Nikamwambia nikununulie ipi? Kama hii. Nikamwambia, sawa. Basi sawa, leo nataka nikujaribishe kama unaweza kuendesha. Usimfokee mtoto. Umenielewa? Usimfokee. Twende mwanangu nikakujaribisha. Haya, chukua funguo. Akaenda akakaa. Kwanza alivyokaa miaka 3, msukani anaushikilia hivi. Haifiki chini. Nikamwambia unaona mbele? Sioni. Hebu ingiza funguo. Kiingiza funguo nataka kuanguka chini. Kanyaga breki bado. Nikamwambia hii gari inawezekana sio ya kwako hii. Akasema kweli baba. Nikamwambia sasa kesho tutaenda mjini. Nikampeleka kwenye ile duka la magari ya watoto. Alivyoiona gari inayofanana na yeye, akakimbilia kwenda kukaa pale. Akasema hii ni ya kwangu hii baba. Wakati mwingine Mungu anatupitisha atutengeneze akili zetu kukabiliana nayo yanayokuja, kukabiliana na huo utajiri unaokuja, kukabiliana na heshima. Kwa sasa hivi Mungu anakupitisha kwenye kibano ili ujue kubana 500 ulionayo. Yaani hata kama una 20,000 unapiga mguu kutoka kule majengo unakuja mdogo mpaka unafika 500 unaisave. Si kwamba huna hela. Mungu ameshakufundisha juu ya kutumia fedha. Huo wakati tunausubiri. Lakini Biblia inasema hivi, wamngojao Bwana, kumbuka jambo. Tujifunze na hao maadui zetu wanaoleta maneno maneno pemperelele, wakati wao umefika. Wakati wao umefika kuwekwa kibano, watashangaa tu. Unasikia si mmoja. Kuna wakati mmoja tulipita kwenye changamoto na mke wangu, naenda kumaliza nikisema ushuhuda. Tulipita kwenye changamoto kubwa, madeni yalizidi. Sisi tuligundua jambo moja, tulikuwa tukitoka nyumbani tumependeza. Nawaambieni hivi walokole, sisi ni hatari sana, sisi ni hatari. Yaani unajua tumependeza kama hivi, ndani hamna hata uji. Tukifika kanisani hakuna Mungu kama wewe, tunaruka, lakini tunategea wakati wa sadaka. Sasa pale ndio inakuwaga ngumu, kwa sababu wakati wa sadaka si utaonekana. Basi Wakati wa sadaka ndio unajifanya unakusanya kusanya Biblia zako, wakipita wakirudi wawili watatu wakiguzia pale, hapa sawa, hapa sawa. Lakini tunamwambia Bwana, tumekupa vita bidi. Wakafika mahali wanaotudai wakataka mali zetu za ndani, wakataka nguo zetu, wakataka hati za viwanja, lakini tukamwambia Bwana, hautatuacha. Humo humo kanisani wakainuka watu wanataka eti lile eneo tunaloishi. Wameshaenda kujua tunadaiwa kiasi gani, wameshaenda kuzunguka, wanataka lile eneo. Wapendwa, hiyo wapendwa ni wabaya. Yaani wameshaenda kujua bei na tudai kiasi gani, wameenda waambia waharakishe, hiyo hela mtaitoa, hiyo hela mimi nitaitoa. Yaani mpendwa mwenzako aangamie na wewe upo. Si unaona hivyo wapendwa walivyo, ni nyoka eti. Sasa sijasema huyo yule naye. Hapana, sio kwa kimbia. Nasema wapendwa, sio watakatifu, wapendwa. Watakatifu hawana shida. Amen. Na Biblia inasema nanyi mtakuwa, imeandikwa, yani imeandikwa, imepigwa muhuri, mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo. Sisi ni watakatifu, mtakatifu hana shida. Biblia inasema katika ile stori yetu Bwana akaanza kutulipia madeni. Na sisi tulikuwa tudaiwi videni vidogo eti. Tulikuwa tunadaiwa katika umri wangu mdogo, Mungu amenisaidia, nilishakupaga mahela ya kutosha eti. Biashara hizi. Nina duka la mtaani, duka la milioni 25 la mtaani kama la Simoni hilo. Lina milioni 25 imelala. Mimi mwenyewe biashara zangu zinatembelea hela kubwa. Bwana akanipitisha huko, yani alivyonipitisha na kunitoa huko ndugu yangu. Nikija kusimama, hey, utanikubali kwa sababu unaona nimepigana na kitu yenye uwezo. Amen. Bwana akatuvusha. Yule mlokole akaenda kuuliza kule, vipi wameweza kulipa? Akaambia wameshalipa. Kaja ana asononeka, sio alikuwa ametumwa yule na adui, hata sijui. Tunavyokaa na wapendwa tunatakiwa tukae nao kwa akili. Bwana atusaidie sana. Wanaotuua wale wanaotujua, hao ndio wanaokuua. Yuko tayari aitoe dokumenti yako pale, anaona kama wewe utafaidi, wakati akifaidika mpendwa ni maendeleo. Hivi yule mwenye ile ndinga pale hiyo kubwa kubwa ni nani? Anyoshe mkono nimuone. Hiyo yenye matairi makubwa hizo zingine kwetu. Basi nitakuwa ni mimi kama hayupo jamani. Sasa asante. Siku moja mimi nilitoka nikaenda kuiangalia ndinga. Wakati naisogelea ile ndinga, na shauku yangu ilikuwa niambie wewe napokea kwako kwa sababu nipenda wewe gari, niiguse mkono. Kabla sijafika pale kwenye ile ndinga, kuna kijana alikuwa ameshafika pale. Akamwambia yule dada, alikuwa dada yuko pale, akamwambia, nisijikuwa nakosea, dada naye si umo kwenye ile mali, nilikuwa nakosea, anaita dada. Yule dada yule kaka akamwambia gari hii ni nzuri sana. Yule dada nikataka kusikia, nataka kujibuje. Alimjibu hivi, asante sana, Bwana nakufungulia mlango na wewe. Na mimi wala sikusogea, nikawa nimeshapokea la kwangu. Yaani niende wapi tena wakati nishapokea? Bwana nakufungulia mlango na wewe. Bwana na atufungulie milango wote. Haya ya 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 ya. Tukija na ndinga makali kama hayo, unajua yakiwa kadhaa, wanasema hakika Bwana amewabariki watu wake. Haleluya. Kama upendi ndinga utapenda tu. Haleluya. Ubarikiwe sana Bwana. Utabarikiwa mpaka utashangaa. Unajua nini? Bwana anasema nitakubariki ili nawe uwe baraka. Amen. Na nikasikiliza hilo jibu likatosha kwamba yeye amefurahi alivyosifiwa, lakini akasema ningetamani na wewe upate kama hii. Amen. Basi na nyie mwe mna roho hizo jamani. Mpende na wenzenu wapate. Lakini unajua kuna kitu kimenifurahisha hapa ChemiChemi za Uzima. Na hicho kitu ndio kinanipenda. Nyinyi watu hapa ni watu wa tofauti sana. Amen. Nilikuwa naangalia kule kwenye mkutano, unajua kila mtu analeta ndinga yake. Machuma naona watu wanasogeza, Magari. Pakia pakia. Yaani unajua hii ndio kazi ya Bwana iende. Mwenye baskeli abebe mtu. Sasa unajua mimi nyumbani kwetu na kanisani kwetu kule Singida ni kama kutoka hapa na kwenye ukuta. Nimwambie mke wangu, Mungu akitupa magari, wewe unawasha la kwako, mimi nawasha la kwangu, watoto wanawasha, si ni pale tunaenda kupaki kanisani. Hatutembei kwa mguu pale kuja hapa, tunaleta magari. Tunaleta magari ili Yesu auone, watu waone utukufu wa Yesu wetu. Sasa hivi pale kwetu utajiri kidogo mle ndani ni mwanangu ana baskeli. Ndio tajiri anakuja na baskeli, anaipaki pale kanisani. Anapiga nini? Anaipiga nani stand yake, anapaki pale. Lakini kuna wakati ambao kila mtu Bwana atatubarikia kila mtu. Na unajua anatubariki ili na sisi tuwe baraka kwa wengine. Hatubariki manyime. Na hao maadui zetu watashangaa tumebarikiwa vipi? Wakati tuliwapeleka kwa waganga, wakati tuliwapeleka kwa wachawi, tukawapeleka kwa washirikina, lakini Bwana amewabariki. Ni kwa sababu neno ambalo alimwambia, nimewabariki Israeli, hakuna atakayelaani. Wewe umebarikiwa, hakuna atakayelaani. Haleluya. Kuna kaela fulani nilikapataga bwana. Nikakafikiria kaka hela nikafanye nini? Unajua vitu vingine ni akili hatuna. Nilivyoipata ile nikaenda Dar es Salaam, nikamwambia baba nataka passport. Akaniambia passport? Unaenda wapi? Nikamwambia nataka passport, mimi sijui naenda wapi ila nitafutie passport. Passport nikamwambia ile kubwa ya miaka 10. Nikapiga mahesabu katika miaka 10 nitakuwa nipata hata hali ya kutoka hata hapo karibu karibu, ili mradi nionekane nilishatoka. Napandisha imani. Sasa hapa Bwana anasemaga mtatoka nje, mnasema ame, mtaenda Marekani, ame. Marekani wanaendaga bila passport. Hana passport yako. Marekani wanaenda bila passport jamani. Andaa passport. Wakisema hivi jamani, kuna mzungu amekuja hapa, kuna watumishi wa Mungu wanaotaka wenye passport kina nani? Anza wewe haraka. Mimi hapa. Tena nasema mimi hapa mapema. Bwana tusaidie. Tujiandae kwa ajili ya mambo makubwa yanayokuja. Tusinie mambo madogo madogo. Tujiandae kwa ajili ya maana Bwana atatufanyia mambo ya kushangaza ya kutisha. Chemchemi za uzima itakuwa sehemu ya ajabu. Mimi naona hapo Bwana atakapotuinua. Na tena sijui nije nikae hapa hapa karibu nione Bwana atakavyotuinua. Maana kule kama naona ni mbali. Bwana tusaidie sana. Hebu mniombee jamani. Bwana naona baraka zitakazoinuka miaka ijayo. Wewe mnaopendaga kuhama leo, mara mnasali huku, mara mnasali huku, mara mnasali huku, hamjulikani mnakosali. Tulie. Bwana anaenda kuinua hii chemchemi ya uzima. Bwana anaenda kutufanya kwa wakubwa. Wakati mmoja nilipiga simu. Nilipigiwa simu nikaambiwa, Bwana wewe njoo, nataka kukuona. Nikasema, nilikuwa nachimba mtaro, bomba linaletwa maji nyumbani kwa wakati wa kiangazi, nachimba mtaro. Chimba mtaro. Sasa nasikia tena simu inaita, halo, kuna mtu anataka kukuona. Nikajisemea moyoni, huyu mtu anataka kuniona, mbona nisumbua mimi na kazi zangu? Nikaazimia kuondoka hivyo hivyo nilivyo. Nikamwambia mke wangu, kuna mtu amenipigia simu simjui, anataka kuniona. Akaniambia kama humjui ingia ndani ukajiweke vizuri, ujue unaenda kukutana naye. Mwanamke mwenye hekima huyo anakuambia maneno hayo. Basi nikaingia ndani, nikaogaoga, nikachukua na kaperfume kangu kale kabuku jelo, nikapuliza si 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 si. Si vipo vile vya buku jelo jamani, mnavijua? Si si si. Basi nakwambia nikapanda gari, kabla sijapanda bajaji nikasikia tena simu, uko wapi Enoki? Ai, nikasema mbona ananitaja jina jina. Nikapanda, kabla sijafika kituo, uko wapi? Tuna kama vitu kufuata nyumbani. Ndugu yangu, ningekuwa nalopoka. Sababu alinipigia simu mpaka nika yule mtumishi wa Mungu anataka kuniona.
Nika kumjibu majibu mabaya kwamba Bwana huoni kwamba ni kazi, lakini nikawa Bwana akanisaidia, nikawa mnyenyekevu moyoni. Amen. Ndio nakwambia Bwana atatuinua mwaka huu. Bwana atatushangaza. Nikatoka mbio mbio nikaenda, nimefika pale wakaniambia basi uka hapo ulipo. Basi ndugu yangu nikauona mvieti mmoja unakuja unaunguruma. Sio kama hivi gari vyetu na mdude unaunguruma. Unajua kitu inaunguruma, alafu ile kitu lile lipua la mbele tu mimi liko hapa. Yaani yule bodi wa mbele uko hapa. Alafu haijafungua ikasimama, nikasikia simu moja. Hapa wewe ndio Enoki uko hapo? Nikamwambia ingia ndani. Nikafunguliwa kwenye ile nani ya nyuma. Kufungua hivi kutana na mheshimiwa waziri wa fedha na mke wake. Kwa nikasema Bwana Yesu asante. Kwa mara ya kwanza nimekaa na mheshimiwa. Hayo mambo mengine Bwana wewe achana nayo. Mimi nimekaa na mheshimiwa waziri wa fedha. Sasa nikuulize wewe ushawahi kukutana naye? Sio tu kukutana naye. Mimi nilikaa naye kwenye gari yake. Akaniambia hujambo, si jambo. Akanipa mkono. Tukaenda huko nilikokuwa nampeleka, tukaenda. Tulivyofika nikamwambia baba yangu ashe kuniambia rafiki yake, nikamkumbusha, hivi unamfahamu fulani Bishop Barunguza? Akasema yule ni baba yangu, mimi ndio mwanae. Ah, ndio mwanae wewe. Akanikumbatia. Nikaongeza credit nyingine. Ushe kukumbatiwa na mheshimiwa? Nikakumbatiwa. Nikajisikia raha. Nikamwambia mke wangu njoo njoo njoo. Mke wangu naye akaja, akasalimiwa na mheshimiwa. Nikamwambia mke wangu, unaona mimi ni mpakwa mafuta. Yaani wewe unasalimiwa na mheshimiwa kwa ajili yangu mimi. Akamsalimia na yeye, akajisikia raha. Sasa wakati anaondoka sikwambii sasa, maana hapo ndio penye siri za watu. Nilipokuwa napewa hela sikwambii nilipewa shilingi ngapi, kwa sababu hapo ndio kwenye siri za watu. Lakini Bwana atatuinua. Bwana atatuketisha na wakuu. Hata kwa dakika moja tumeketi na wakuu. Hata kwa sekunde moja tumeketi na wakuu. Maana ni Bwana ametuinua. Wale watu wa sifa simpo? Hao wote mmeshakimbia. Haleluya. Waenda kufungua ibada nyingine. Haleluya. Kuna wimbo nilikuwa nataka niimbe hapa. Baraka wameshaondoka. Waje sasa. Tusimame. Nitaimba huo wimbo alafu tutamshukuru Bwana. Tutamshukuru Bwana kwa sababu hizo vitu tunazozipitia ni kwa ajili ya utukufu wake. Hayo mambo tunayoyapitia ni kwa ajili ya utukufu wake. Na nakwambia hivyo utazidi kuwa mzuri. Wanaume mnakubali na nyinyi mtazidi kuwa wazuri. Kiingereza kikasema you are beautiful, si ndio? Beauty ni uzuri, sio ni uzuri. Na sisi wanaume tutakuwa wazuri. Wazuri hapa pesa itaingia. Wazuri hapa akili zitaingia. Maarifa na ujuzi wa kimungu. Sasa kuna wimbo mmoja. Hebu kidogo haraka usishike ili nijue naimbia. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ninamwimbia, sio nita. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ananiona. Twende.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nina
Kwa kuwa yeye ameniona. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
hey!
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Mwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Yelelelele. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona.
Sala, ulimwengu wote ulibadilika.
Amen.
Biblia inasema nami nitamwimbia, aliniona teso hili. Bwana alipoona Hana, watu walishangilia. Bwana alipoona watu waliopitia katika shida, watu walimtukuza Bwana. Hey, Yesu yuko hapa. Oh, ali hapa. Ya. Hey, Bwana ameniona. Ameniona. Bwana ameniona. Ameniona Yesu. Yesu ameniona. Ameniona Yesu. Sitabaki kama nilivyo. Ameniona Yesu. Sitabaki kama nilivyo. Ameniona Yesu, ameniona. Ay, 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 ay. Bwana ameniona. Ameniona. Bwana ameniona. Ameniona. Bwana ameniona. Ameniona. Yesu ameniona. Ameniona. Bwana ameniona. Ameniona. Yeah. Ukienda kwenye sherehe na mke wako, akikaa sehemu mnawekeana ishara kwa sehemu fulani, alafu mkipoteana anafanya hivi, anafanya hivi kwamba unaniona. Sasa ukiona moyo wako unafurahi, hey, yuko pale, yuko pale, na yeye anakuwa na uhakika kwamba ameniona. Na huu ndio ujasiri sisi tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake asikia, atatujibu. Tia. Ya. Haleluya. Yani umesikia, wacha waongee ongee wanayoongea hapo mtaani, lakini si Bwana ametuona. Wacha waongee ongee wanayoongea, Bwana ameshayaona. Biblia inasema hivi, nimeona mateso wana wa Israeli wanayoyapitia, nami nimeshuka. Bwana ameshuka apate kutoa katika kila teso unalopitia. Oh, biashara imegoma. Oh, biashara yako imegoma. Bwana anakutoa katika hiyo hali. Oh, hujapata watoto. Oh, bado hujaolewa. Oh, ndoa yako inayumba. Bwana anakutoa. Haya, ya. Yekesheketeye. Haleluya. Hasapaka ndalabashaka. Bwana akubariki. Karabashandarabasa. Asubuhi nilisikia kusema mambo kwamba kuna mambo naona yanatokea makubwa sana. Ya. Biblia inasema Bwana usiufiche uso wako kwangu, unielekee. Huu ndio wakati Bwana amegeuza uso wake kwetu. Wakati ambao Calvary Assemblies of God Bwana atatuinua mahali hapa. Sio hapa tu Calvary Assemblies of God, dunia nzima. Bwana atamuinua Bishop Maboya kama kiongozi wetu. Bwana atatukuza katika ulimwengu. Bwana atamuinua Bishop Emmanuel pamoja na mchungaji Catherine, na Bwana atatuinua na sisi tulio chini ya mwamvuli wake, maana Bwana ametuona. Mikono yetu, nataka kuomba na wewe. Mara nyingi sana tukiwaambia watu tuombee huwa hawaombi. Kwa kweli nafasi ya kujiombea, lakini kama unafikiri, mimi ninaamini Bwana anaweza kukugusa. Kama unafikiri na una imani, ukija mahali hapa Bwana atakugusa zaidi. Njoo, sogea, ni nafasi yako. Ya rabasaka mtu maneno lako